Sawa, sasa afande.
Eh.
Unajua wewe nimekuja kugundua kitu kimoja, wewe ni mjanja. Hebu naomba unielekeze, kwani wewe mwenzangu wewe umepataje cheo?
Neema za Mwenyezi Mungu.
Hapana, sio bure. Maanake haiwezekani wewe kazi umeanza juzi tu, yani kama ni depo bado ni depo mpya. Leo hii umekuja faster tu na cheo D. Na kati mimi unavyoniona hapa nazeekea kwenye kile chuo, eti chuo, nazeekea kwenye kile kituo.
Sasa unasikia nikwambie kitu afande? Unajua kila kitu ni Mwenyezi Mungu anatoa.
Wewe unaposema kwamba sio mjanja sana, mimi ni kama nakushuku kwa sababu haiwezekani unakuja leo na tayari na cheo.
Mungu anatoa riziki kwa muda wote, uwe kijana uwe mzee.
Afande, shikamoni.
Marahaba. Vipi?
Afande. Kule nyumbani kuna kitendo ambacho hakijajiridhisha kwa kweli. Kuna mbaba huyo tena mkubwa. Amefikisha hata miaka 20. Simuongelee sana. Ameoa kitoto kidogo. Unajua maana mdogo, inabidi asome hata form 1.
Afande, unasikia hii?
Nasikia, ndio nilikuwa namsikiza kwa makini hapa.
Unajua afande, hivi vitendo vimeshamiri. Vitendo vimeshamiri hivi.
Vimekuwa vingi kweli yani.
Sana. Sawa, sasa sikiliza. Wewe huyo unapajua anapoishi huyo?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Unaweza kutupeleka?
Ndio.
Itakuwa ni vizuri, twende. Afande. Hivi ni vitendo vya kishenzi kabisa. Inaelekea mtoto alipokuja kuzungumza vinaelekea kabisa itakuwa ni mtu vitakuwa vimeshamiri. Sasa kwa muundo kama huo, mimi haki Kweli?
Sio huko ni hapa.
Hebu ngoja kwanza. Ngoja. Afande.
Naam.
Kwanza wewe unanizidi cheo. Itakuwa ni hapa.
Ni hapa hapa.
Wewe mtoto ni hapa?
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Hodi.
Wewe kwani unaishi hapa?
Nani kwani wewe? Eh?
Njoo mara moja. Sogea kwanza hapa.
Ndio huyu.
Habari yako afande?
Ndio.
Habari yako?
Safi. Sawa.
Karibuni.
Asante sana. Wewe mtoto?
Abe.
Kwani mtu mwenyewe ndio huyu?
Ndio.
Atakimbia, kamata kabisa. Kamata usio.
Hebu tulia kwanza afande.
Sogea mbele kwanza
Tulia, tulieni, tulieni mafande, tulieni.
Unatutuliza sisi?
Tulieni. Hii haki yangu. Mimi sio jambazi wala sio mwizi na sielewi kuna shida gani, uje unikunje. Jamhuri ya Muungano iko hivyo.
Sawa.
Nijue sababu, sio ufiko, mimi sio jambazi.
Sawa.
Na mwenyewe nyumbani kwangu.
Sawa. Tusikize sasa, sisi tujieleze sasa.
Sawa, nakusikiliza.
Sawa.
Afande. Nakusikiliza afande.
Mimi ni afande Super Manyege.
Sawa.
Jitambulishe.
Mimi naitwa Afande Bakunda.
Yes, tupo kituo cha kati hapa.
Sawa.
Mbweni Beach.
Sawa.
Wewe uko chini ya ulinzi kuanzia hivi sasa.
Kwa kosa gani?
Umeongea vizuri.
Sogea hivi.
Wewe bwana, kwa taarifa tulizopata sisi kama serikali, tumepata taarifa za wewe kumuoa mwanafunzi. Kwa nini unaishi na mwanafunzi?
Mimi sijaoa mwanafunzi bwana.
Kuna shida gani hapa?
Bila shaka mtu wewe atakuwa ndio huyo.
Ndio huyo mke wangu.
Ndio huyo.
Eh.
Hebu wewe njoo. Ni kwa nini umekubali kuolewa na huyu?
Kwa hata mimi sijakubali. Yaani huyu hapa alikuja kwa wazazi wangu, wazazi wangu ndo wakanilazimisha hadi wakaniachisha shule eti nije niolewe na huyu. Ila mimi sikupenda, nataka shule.
Wewe kwa nini ulikubali kuwarubuni wazazi wake ili umuoe?
Nisikilize afande. Mimi bwana nimetuma mshenga, kapeleka barua, majibu huyu nyumbani kwangu mimi nirudishe mimi majibu afande. Mimi huyu nikaoe na sijajua kama mwanafunzi. Hiyo wazazi wangu wamenithibitishia huyu shule kishamaliza. Si kama ningejua mwanafunzi nisingekubali kwenda kumuoa hata siku hii.
Afande, nisikilize.
Sawa, unasemaje?
Huyu inabidi akatolee maelezo mazuri kituoni. Hatuwezi kuvumilia huu ujinga.
Ni kweli kabisa. Yes sir. Yaani wewe unakubali kumuoa mwanafunzi, huyu si mtoto mdogo huyu. Wewe unalingana, yani achana tu na wanafunzi. Huyu unalingana naye huyu. Yaani na hao wazazi afande si wakoje? Yaani wako tayari kuuza utu wao kisa kabisa kwamba ni hela. Sikiliza, sikiliza.
Sikiliza afande.
Haina hapa, hamna afande. Hamna maelezo hapa.
Basi ngoja kidogo afande.
Tuondoke hata
Ambaye nijistiri basi mwili wangu.
Hapana, huyu atachukua shati.
Mimi sijaka mimi Afande.
Kamchukulia shati.
Afande, mimi sijakaidi.
Tukiwe mpaka avae shati hivyo hivyo.
Ni kweli kama amechukia kitu hiki.
Afande, Afande, mimi sijakaidi.
Wewe vipi bwana?
Mimi sijakaidi.
Ah, twende.
Yaani wewe unaweza kwamba wewe sasa sikiliza. Sio sasa kama wazazi wake ndio wamekuozesha. Na wao huu ni mnyororo huu.
Na wao tunawafuatilia, tunaenda kwa
Na wao njoo tukakuchukulia maelezo.
Sasa hivi mmenipeleka mnanidhalilisha, mimi
Sio wewe, kwani wewe kumuoa huyu si ndio udharau hizo? Yaani wewe umezalisha serikali, ukamwoaje mtoto mdogo?
Sio mimi sasa wazazi wake sasa hivi
Kwani wewe huoni?
Wewe huoni?
Sasa kwani mimi nimebisha mbona nimechukua hivi?
Una afande au anapelekwa taratibu taratibu. Kwa sababu gani huyu anamwacha kwa mdogo? Ana taratibu. Afande, wewe una taratibu.
Yourself season.